Tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Mbali na kuwa mlemavu, mwanamke huyu alijizatiti na kutoa ushindi kuiwakilisha Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao kwenye kinyang'anyiro cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kajiado. Kwenye kitengo cha Mwanamke Ngangari hii leo tunamwangazia mbunge huyu mteule wa sasa Kajiado, Janet Teiya. Cecilia Wakesho alipata fursa ya kutuandalia makala yafuatayo.
Mbwembwe na shamra shamra kwenye mojawapo ya mikutano ya kisiasa kumkaribisha mgombea wa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kajiado. Kwenye kura ya mchujo iliyofanywa mwezi uliopita, Janet Teiya akawapiku wanawake sita na kuibuka mshindi wa tiketi ya chama cha Jubilee.
Nikiwa miaka 5 nikashikwa na ugonjwa wa polio, nikalema, lakini familia yetu haikuwa ina uwezo ya kunisomesha mpaka mwisho. Nilifika mahali nikashindwa, nikarudi kwa community. Ilikuwa kazi ya kusomesha watu wazima, wamama sana sana, juu wao masponsors nilikuwa na wao walikuwa wanapenda kazi ya kuempower wamama. Kwa hivyo mara mingi walipenda wamama kusomeshwa, kwa sababu Umasaini wamama wengi walikuwa wana drop wakiwa wachanga, wengine hawajasomeshwa, wameolewa mapema. Kwa hivyo walikuja wakatachiwa sana na hiyo mambo ya wamama.
Wazo la siasa lilikuwa akilini, lakini kulitekeleza ilikuwa kama kutafuta pembe za punda. Fursa ya kuteuliwa kama mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu ikabisha hodi mwaka 2013.
Chama ya Jubilee ilipewa nafasi ya watu walemavu na pia ikapeana majina tatu ya wanaume wawili na mimi. Gender ikaenda kuni favor, ndio nikakuwa nominated kusimamia watu walemavu bungeni.
Ujasiri wa kujikubali umekuwa nguzo ya mama huyu wa watoto watatu. Jamii ya Maasai inafahamika kutowatambua kina mama. Hilo sio hoja. Licha ya kwamba amekuwa mbunge wa kuteuliwa kwenye bunge la 10, zamu hii akaamua anatosha kujizolea kura zake mwenyewe.
Hii kiti ya affirmative iko na fedha serikali imetengea na itakuja kusaidia groups ya vijana, wamama na watu walemavu. Saa zingine hata walikuwa wanashangaa, sasa huyu Janet ataenda namna gani kuomba kura? Kwa nilikuwa nawaambia kama wewe uko mzima kweli utaenda miguu Loitoktok? Hapana, si utaingia gari, hata mimi nitaingia gari na niende niombe kura.
Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.